Tazama watu wanne wenye viungo vya siri vya ajabu. Kumekuwa na ripoti za viungo tofauti vya jinsia iliyopo ama isiyo ya kawaida ama upotoshwaji ambao baadhi yao wanajulikana kuwa nazo, kuanzia kutoka ukeni hadi kuwa na uume mbili na kusimama kwa muda mrefu. Kuna mambo machache tofauti ambayo yamehesabiwa. Mwanaume mwenye sehemu mbili. Hali hii inaitwa difalia na huathiri karibia moja kati ya wanaume milioni 5.5. Mwanaume huyo ambaye jina lake halikujulikana alijibu kuwa hali ya kushangaza. Hata hivyo, alifichua ulimwenguni kuhusu hali yake kwa kushiriki picha na ripoti. Anawafundisha watu kuhusu hali yake ya kuvutiwa na jinsia alivyosimama erection mbili kwa wakati mmoja na mengine. Mwanaume mwenye sehemu inayosimama kwa muda mrefu. Je, umewahi kuwaza mtu anaitwa Charles Lennon ambaye alikuwa ana uwezo wa kusimamisha, lakini baada ya matibabu alianza kutibu hali nyingine ya ajabu. Aliweza kutibiwa na kuweza kusimama, lakini kwa ajabu ni kwamba baada ya kusimamisha tu haikushuka kwa zaidi ya miaka 10. Aliishi akiwa amesimama tu na aliamua kufungua kesi dhidi ya madaktari wake akashinda, lakini hakutibiwa hali hiyo ya kusimama. Mwanamke asiye na uke. Je, una wazo lolote kwamba mmoja wa wanawake 4,000 duniani kote anayeletwa duniani akiwa na hali ya male Rokitansky Kusthouse ina maana kwamba hawana uke? Kwa ujumla, upungufu wa uke huonekana kama hatari, kwani wanawake hao hawana uterus inayofanya kazi. Kwani wangekuwa na uterus inayofanya kazi, basi wangepata shida, kwani kipindi cha hedhi damu ingevuja ndani ya mwili na huleta madhara makubwa. Mwanaume mwenye korodani tatu. Mwanaume mmoja aliyeshiriki akaunti yake ya Instagram kuwa ana hali ya ajabu pia inavutia kuisikia na kuiona, inajulikana kama prochyrdism, na hii ina maana kwamba ana mipira mitatu. Ni hali ya kufurahisha sana, na kesi 200 tu zimehesabiwa hadi sasa kutoka kila mahali ulimwenguni. Na hii ndio story kutokea hapa Mandai TV. Mpaka wakati mwingine, mimi sina cha.